Tuko naye Ngini Nasongwa ambaye ni mwanasaikolojia, tuweze kuangalia kwa undani suala hili hata zaidi. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante Zubeda.
Je, ni kwamba kama taifa la Kenya tumekuwa watu wana ugumu mkubwa katika roho, hatuoni uchungu hivi kwamba kutoa uhai ni rahisi?
Nafikiri hali ya maisha imetufikisha hapo. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia, Zubeda. Kuna hali ya uchumi, kuna hali ya mawazo, saa zingine na hata ni ugonjwa wa mental illnesses ambayo inachangia mambo kama haya yote. Uhusiano kati ya wazazi, uhusiano kati ya mapenzi ya wapenzi, generally social relationships. Yes.
Kwa hivyo ni kitu ambacho mabadiliko ambayo yamekuja sasa au ni kitu ambacho kimekuwa kituathiri hadi zamani? Ni vile sasa tunaangazia zaidi. Je, mbona sasa ndio tunaona kila siku hakuna taarifa inayopita bila mtu fulani kumuua mwenzake? Inakuwa ni vipi?
Unajua pia sasa kuna exposure sana through social media. Watu wanaona kwamba kumbe unaweza kuua mtu kutumia njia fulani, unaweza kufanya hivi na vile. Alafu pia kuna competition, a lot of competition. Watu wanataka kuishi maisha ambayo pengine hawayawezi. Alafu mimi nikikuona Zubeda, wewe ni beshte yangu, alafu umepata something like this, mimi pia nataka. Na nataka pengine kwa fujo, sijui ulipata vipi wewe. Sasa nikipata mwenzangu huku nje ambaye naweza kumpokonya kwa nguvu, haya basi, bora tu ni mwe na mimi nipate kile ninachopata. Kwa hivyo watu wamepoteza humanity, wamepoteza heshima kwa maisha ya binadamu. Imekuwa rahisi sana kumuua mtu bila kufikiria mambo ya baadaye, lakini mara nyingi wao hujuta. Akishaua mwenzake anajuta. Hata wale ambao wanajiua sio eti kitu kinafanyika tu wakati mmoja, ni shida ambayo amekuwa nayo pengine kwa muda mrefu, au amekuwa tu akimezea, street language, ama kuwa tu akinyamazia, amenyamazia, lakini wakati unafika ambapo anashindwa kustihimili, inaitwa kustihimili, those feelings. Sasa anaona kama ni hivyo basi heri nijiondoe.
Na ndiposa nataka kuelewa hii picha, ndio hiyo umejaribu kuieleza, lakini inafikia wapi mimi nikae hivi niamue leo na kumaliza?
Yes. Yes. Yes.
Inakuwa nimefikia wapi?
Mtu akiamua anataka kukuua ni kitu amefikiria wakati mwingine kwa muda fulani, na ni machungu sana sana katika mapenzi. Unaelewa? Unaweza kukosewa kwa njia nyingine na ukasahau na maisha yaendelee, but when it comes to relationships inakuwa vigumu sana kwa mtu kudetach. Mwanzo anasema kama ni mwanaume anaona unamwaibisha mbele ya watu wengine, kwani wataniona namna gani? Mimi nilishindwa ama nini? Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine amekaa akifikiria, akikaa akifikiria, akisema sasa huyu nitamweza vipi? Nitafanya nini ili ajue kwamba mimi ndiye kusema hapa? Sasa anajiambia kwamba ni kumuondoa tu, ni kumuondoa tu uhai. Ndio unaona wengine pia wanaona akuondoe naye pia ajiondoe, maanake bado anaogopa kukaa na hiyo aibu na pengine guilt, ya kuulizwa mbona ulifanya vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho amefikiria kwa muda, ni kitu huwa amefikiria kwa muda.
Na kwetu sisi kuangazia, tuseme katika vyombo vya habari, kuangazia katika social media, mitandao ya kijamii, kunachangia pia katika kuwachocha, kuchangia katika baadhi ya watu au watu zaidi kutaka kuuana, kwa sababu inakuwa ni kila siku kuna kifo ambacho kimesababishwa na mtu kwa kusudi, mtu ambaye amejitoa uhai.
Yes.
Inatajwa kwamba kufikia sasa wanawake pekee ambao wameuawa katika hali ya tatanishi ni zaidi ya 14 tangu mwezi Januari.
Yes. Yes.
Je, kwa kuangazia hivi visa inachangia katika watu zaidi kutaka kuuana na kujitoa uhai pia?
Kuna sehemu nyingine ambapo tunasema hivyo. Media inachangia kuna vile. Maanake mtu anasema huyu alikuwa anakasirishwa na mtu fulani, alafu akafanya nini akaamua, hata mimi nitafanya hivyo hivyo. Unaelewa? So wakati mwingine tunawalaumu, tunasema pengine msiangazie. Pengine mtafute njia au mbinu ambayo mnaweza kutumia ambayo it's not, like it's not giving so much attention to this. But again tunataka watu wajue kwamba mambo kama haya yanafanyika. So it's trying to balance whatever it is you're doing. Yeah, tuangazie yes, but pengine msituambie sana, mpaka iwe tu kila kuchao nani ameua, nani ameuawa, nani amemuua, sijui nani, it's inakuwa sasa ni kawaida. Yeah, inakuwa ni kama kawaida.
Na ni kwamba binadamu tumeshindwa kudhibiti changamoto hizi ambazo tunazipitia, au ni vipi ambavyo tumekimbilia kupata suluhu kupitia kifo?
Nafikiri tumeshindwa kudhibiti hisia zetu. Watu ni kama wameshindwa kabisa. Anaona the best option ni kuua tu mtu, the best option ni kujiondoa. Lakini tunasema kuna njia nyingine, tafadhali jaribu kuongea na mtu aliye karibu na wewe, mwambie haya ndio mambo ambayo nayapitia. Lakini pia tunasema na sio tunalaumu serikali yetu, lakini generally Hatujazingatia sana ama kuangazia sana jinsi ya kusaidia watu na hisia zao. Hisia ni feelings, eh? Ya, hatujashughulika sana na mambo kama hayo. Kwa vile kwa mfano tungekuwa na kitu kama toll station, free toll, inaitwa free toll, yeah, ambapo mtu anaweza tu kupiga wakati wote aseme jamani, ni hivi na hivi ndio na feel, mtanisaidia kwa njia gani? Maanake counselors wako ambao pengine wangekuwa wanazungumzia, mtu anaambia tafadhali usi lose hope, kuna njia 1 2 3 ambapo tunaweza kukusaidia. Pia makanisani, misikitini na kwingine kote, watu waambiwe tafadhalini, kufa sio ndio solution la mambo mengi. Manake ukijiua leo umewacha watoto, umewaachia nani? Sasa hivyo ni kufanya tu shida iendelee, you know? Hawa watoto pia watakuwa wanafikiria baba alishindwa akajiua, hata mimi pengine the best thing to do ni kujiua. Alafu tunaendelea hivyo na hivyo na hivyo. Lakini nasema jameni, kuna njia nyingine ambayo mtu anaweza kuvumilia maisha. Kuna hope, kuna matumaini. Hata Mungu mwenyewe alituambia tukija duniani si hatutapitia magumu, lakini Jesus can help us out of this.
Mi husikia kwamba kuna mawakili wa serikali ambao wanaweza kukusaidia wakati ambapo hauna pesa. Je, kuna wanasaikolojia wa serikali ambao mtu anaweza kuwaendea wakati ambapo hana pesa? Kwa sababu mara nyingi tunaangalia tunasema, ai, mimi siwezi kumudu gharama ya kuja kukuona ni kubwa sana. Je, kuna wanasaikolojia wa serikali?
Wa serikali siwezi kujua, lakini serikali inashughulikia sana sana wao watu wao because they are covered, wanaweza kuona tu mshauri bila kulipa, na famili zao pia. Lakini sasa sisi kama private counselors, kuna unajua ile kazi tunafanya pro bono, kazi ya Mungu tu, sio kila mtu anaweza kulipa jameni, but we see them. Kuna wengi tunaona bila kunini, bila kuwaitisha pesa. Kwa hivyo usiogope, njoo ulilie mshauri wako, mwambie this is my situation na nataka mnisaidie kwa njia hii na hii na hii na ile. Mtu atakusikiza. We are human beings, sisi wote ni binadamu na sote tunayapitia haya. By the way, sisi wote tuna shida ambazo zinatuzungusha hapa duniani, lakini tunatafuta mbinu mbadala, sio kufikiria tu kujiua kila wakati.
Naam. Na ni vipi ambavyo mtu atakuwa, kuna vile ambavyo anaweza kujisoma na kujielewa na kujua kwamba nina hii shida, imefika wakati ambapo nitafute suluhu. Kuna zile dalili za mapema ambazo mtu anaweza kujihisi mwenyewe au mtu mwingine azione ili aweze kumsaidia yule ambaye anakusudi hilo la kujitoa uhai.
Yes. Nashukuru sana umeuliza hilo swali. Kuna kitu ambacho tunaita self awareness kwa kimombo, kwa Kiswahili sijui kujijua ama kujitambua. So tunaangazia hilo, tunasema kwamba ikiwa unajielewa wewe mwenyewe Zubeda, unajua jambo kama hili, mtu akiniita kitu fulani ninakasirika, na akiniita kitu fulani ninakasirika. Je, nataka kukaa hapo niendelee kukasirishwa ama ninataka kuendelea kukasirishwa? Na mimi pia mwenyewe nachangia vipi? Ndio pia tunasema ingekuwa afadhali, ingekuwa poa kama serikali ingesisitiza mambo kama ya self awareness. Tuanze kufunza watu kuanzia kule chini kabisa mashinani. Nasema mashinani kuanzia shuleni huko primary school, kule chini mtu awe akikua akijua kwamba this is me. Sio tunakutana na wewe anaanza kuniambia unajua una macho makubwa sio masikio makubwa, alafu nashangaa naanza kusikia mbona umeniita hivyo? Na ni kweli masikio yangu pengine ni makubwa. So nataka nifike mahali ambapo hata ukiniambia hivyo I'm okay with it because ninajua hivyo ndio vile niko. You understand? So itakuwa rahisi sisi kama binadamu kudhibiti hisia, kuelewa kwamba yule jamaa yuko tofauti na mimi. Hata asiponipenda ni sawa, kuna mwingine ambaye anaweza kunipenda. Si lazima upendwe na huyo mtu. Kuna mwingine anaweza kukupenda. Na wewe usipopendwa, si lazima muondoe mtu, muondolee uhai wake. Kuna njia nyingine, bado unaweza kumpatia hiyo nafasi na wewe pia upate nafasi ya kupendwa na mtu mwingine. Hivyo ndio tunasema Zubeda.
Mtazamaji, tunapumzika kisha tutakaporudi tukiangazia mengi zaidi katika mjadala huu. Wewe binafsi tunakuhusisha tukiuliza, unadhani ni suluhu itakuwa ni nini ya mauaji haya ambayo tunayashuhudia kila siku humu nchini? Laini zetu pia za simu ziko wazi, unaweza kutupigia simu tuweze kuwasiliana nawe kwa njia ya moja kwa moja, na kusihi usiende mbali.
This is KTN News.
Book your intake now. Call us or visit www.daystar.ac.ke for more information.
You guys, take charge of your future. Tunakucheck na tunakungoja.
Daystar University, excellence, transformation, and servant leadership.
Usibahatishe.
Get paid instantly. Play now. Usibahatishe. Cheza na SportPesa.
Usibahatishe, cheza na SportPesa.
5 million with Lotto Joto. Send 50 bob to pay bill 298899. Account KTN.
Sisi tuseme kwamba tufungue, tuondoe ile section ya katiba ya Kenya ya 2A.
That my political vision and plans for the future will be better served in partnership with Honorable Simeon Nyachae.
National Alliance for Change is not about individuals. It's about opposition parties coming together, preferably all of them.
I have today, therefore, tendered my resignation to the office of the minister.
It is only fair that I don't just sneak in ODM, but to declare to the rest of Kenyans that I am now in ODM party.
Nimekuwa mtoto mwenye kupenda mapinduzi tangu mwanzo kabisa wa maisha.
There is no controversy in our party. We have a constitution that is very solid.